Sio vizuri kujiingiza kwenye taasisi zisizokuwa na mwelekeo mzuri kutoa mikopo, ambazo zina mikopo ya chapchapu. Kwa hiyo na sisi tutajielekeza zaidi kutoa elimu ili wasijiingize kwenye hiyo mikopo ambayo baadaye inawaletea matatizo. Kwamba pale ambapo kwa wale wataendelea kujishughulisha, tutaendelea kupambana nao kama ambavyo tunapambana sasa hivi. Kwamba lazima tupambane. Ndio maana taasisi inasema ni taasisi ya kuzuia na kupambana. Kwa hiyo kwanza lengo zuri ni kuzuia ili vitendo kama hivi visitokee. Kwa hiyo kuelimisha wanaokopesha na wanaotaka kwenda kuchukua mikopo wawe na mikopo fair ya kiasi gani, mikopo ambayo haiwaingizi kwenye matatizo. Na hizo taasisi zote ni taasisi ambazo zimesajiliwa rasmi, zina utaratibu mzuri, unaotambuliwa, unakaguliwa. Lakini kwa zile ambazo hazina utaratibu huo, basi zisiwepo kwenye soko la kusimamia watu. Ukiona hapa wakopeshaji wengine, mtu anafika pale akiwa anajua anaenda kukopa kwa taasisi ile inayokopesha, lakini kwa sababu mwenye taasisi alioanzisha akai hapo ofisini saa zote, yule mtumishi naye anakuwa mkopeshaji, na ndio wengi unaona hapo wamezumiwa. Kwa hiyo aliyemkopesha ametumia jina la taasisi aliyoajiriwa nayo tu, lakini ukweli yeye sio mkopeshaji. Maana bosi wake hajui kama amemwajiri pale watu waje wakope na kwa utaratibu mzuri, yeye ajitengenezea na yeye taasisi ndani ya taasisi.
Nendeni kwenye taasisi zinazotambulika, na kabla hujakopa uliza kiasi cha riba ili wewe mwenyewe ukubaliane na riba iliyopo. Mtu anakwambia mimi nilikuwa na shida. Sasa shida, mshahara haupo, fedha haipo na kulipa uwezi. Na wengine wanaweka nyumba rehani. Ukishaweka nyumba huwezi kulipa huo mkopo, kwa sababu wale wanaweka riba kubwa kiasi kwamba lazima hiyo nyumba waichukue. Sasa hatuwezi kuendelea kuangalia watu wanafanya biashara za wizi, wanaumiza wananchi wetu bila sababu maalum. Mimi ninachoomba ni ushirikiano baina ya watumishi na sisi ili tuweze kuwasaidia kwenye jambo hili, kwa sababu hawa tunawaona leo tunarudisha fedha ni wachache tu, walioumia ni wengi. Nasema uongo nyie? Ni kweli, si wako huko? Na wengine mliposikia mnarudishiwa sasa watafunuka huko walikokuwa. Changamoto kubwa ambayo mnayo, mnaibiwa lakini hamtaki kutoa ushahidi. Tulishafungua jalada wakati nilipokamata zile kadi, kati yenu hakuna aliyekubali kutoka kutoa ushahidi. Sasa hakuna kesi ambayo haina ushahidi.
Karibu Kahama. Karibu Lendindos Club, zamani Galaxy Pub mjini Kahama. Tunatoa huduma za vinywaji aina zote, vyenye vileo na visivyo na vileo. Hapa utapata juisi aina zote, matunda, kahawa, maziwa freshi na mgando, cocktail, cappuccino na bites aina zote. Tuna vyakula bora kama vile mbuzi choma, foil, rosti, makange, freestyle na mchemsho, samaki choma, foil, rosti, makange, mchemsho na fried, kuku choma, foil, rosti, makange, mchemsho na fried, ng'ombe choma, foil, rosti, makange, freestyle na mchemsho. Pata burudani safi kila siku, live band kutoka kwa Lendindos Band kuanzia saa 1 usiku hadi saa 6 usiku. Muziki kutoka kwa ma DJs wakali, karaoke night baada ya band. Usalama upo kwa mteja na mali zake, pia parking ya kutosha. Lendindos Club 2020, usipime.